Kwangu mimi baada ya kuangalia nimeona kama tutaendelea kuchimba tu alafu tukawacha maji yaende hivi hivi, basi mafanikio yanaweza yakawa madogo, kwa sababu udongo wote utakuja kwenye haya majangamizi. Kwa hiyo niagize Mheshimiwa Waziri na injinia wetu, sasa ile kazi ifanywe vizuri na ifanywe kwa maana ya huu msingi ujengewe vizuri, ili maji yakitoka huko yanakotoka yawe yana flow vizuri, yanakwenda moja kwa moja kwenye haya majangamizi. Na utaratibu wa kitaalamu huo utafanywa na wataalamu wenyewe. Nadhani plani zao wako nazo na wamezieleza lile eneo la kwanza tulipokwenda, lakini na hapa tulipokwenda. Sisi serikali tutakwenda kulitafakari kwa kina kama ambavyo utafiti wanasema unafanywa, lakini wakati tukisubiri huo utafiti, kazi hii iendelee. Na injinia nikuagize, na ndio maana nilikuuliza una manpower ya kutosha, na ukaniambia unayo. Basi mimi nikuelekeze hii kazi iendelee tena kwa nguvu kubwa. Najua kuna mahitaji yanahitajika, na sisi serikali tutakwenda kuona namna gani tunaweza kuyatekeleza hayo.
Mimi maagizo yangu hapa kwamba hizi taasisi zetu ambazo zinakusudia kufanya research, ili jambo lifanyike kwa haraka na mamlaka zote zinazohusika. Wananchi wanategemea tunapokuja serikali hapa kuna jambo tunakuja kufanya. Isingependeza kila siku tunakuja kutoa pole. Maji yanajaa, mvua zinakuja, watu wanakufa, alafu serikali tunakuja kutoa pole. Hilo jambo halitupendezi na halimpendezi hata kidogo Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo wako wataalamu walikuja hapa. Makampuni mbalimbali yalikuja kuangalia, wameleta ushauri wao, lakini na wataalamu wetu wakae mazingira, ZAWA, kamisheni pamoja na wataalamu wengine, ili sasa waone tunazishirikiana vipi na mawazo yale ya makampuni mengine ya wataalamu ambao wamekuja, ili sasa tuondoke na kitu ambacho tunakipeleka serikalini kwa faida ya wananchi. Ukiangalia mvua zinakuja si muda mrefu kutoka sasa. Wananchi wa maeneo haya nadhani kila mmoja sasa ana wasiwasi wa kuona kwamba atakwenda kuhamia wapi. Na sisi serikali tunao wajibu wa kulinda maisha ya wananchi, kuhakikisha kwamba hawaathiriwi na jambo hili. Kwa hiyo niombe kwa haraka sana. Leo nimesema baada ya ziara yangu nije na hapa nione, na nimekuja nimeona. Mara ya mwisho nilipokuja hapa maji yalikuwa hayafiki huku, yalikuwa yako mbali kidogo, lakini sasa maji yanakuja karibu na majumba zaidi. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana pengine lile eneo ambalo lilikuwa linabeba maji huko pengine limejaa vitu vingine huko chini. Sasa ni vyema wataalamu mkafanya hiyo study, alafu tukajua, mkatushauri na hatua za haraka tukazichukua kuhifadhi na kuwalinda wananchi wa maeneo haya. Niwahakikishie wananchi kwamba kwenye eneo hili kiko kitu tutakifanya kikubwa tu baada ya kupata ushauri huo wa wataalamu, na sisi tunasubiri ili tupeleke serikalini kwa haraka, na hii tutalichukulia kwa udharura wake, halitokwenda kwa utaratibu huo wa kawaida, ili tuone tunafanya kitu gani ili wananchi wa maeneo haya waweze kupisha, waweze kuishi, lakini kuhakikisha kwamba maji haya hayaendelei kuleta athari siku hadi siku.